Madeleka ameweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba siasa ambayo imeruhusiwa chini ya ibara ya 3 kifungu cha kwanza ya katiba ya Tanzania siku hizi imekuwa ni vita. Hapo ni kwenye mkutano wa Tundu Lissu huko Mbinga ambapo jeshi la polisi limeweza kumkamata Tundu Lissu, lakini pia kupiga mabomu ya machozi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema ifike hatua tu hawa viongozi wa upinzani wawe na maisha yao binafsi, yani kila mtu ashinde mechi zake. Wa Tanzania hawapo tayari, wameipenda CCM yao. Kuna muda wakiwaza sana unajikuta unaacha kuwalaumu G55, then unadili na mambo ya kustruggle kwenye hii dunia. Mwingine anasema binafsi nilijua hawa jamaa kwa huo moto wanaopelekewa na jitihada anazofanya na za kuwatumia wanachama mamluki zinazogonga mwamba, mwisho wa siku watakimbilia kwa jeshi la polisi kama ilivyo desturi yao. Maana yake kama ni mkutano wao wanadanganyana, wakipiga hesabu wanajua hali ni mbaya. Mwingine sema yani ingekuwa na mamlaka ningefuta kitengo cha polisi nchini, maana ukiangalia kwa makini unaonea watu hasa wapinzani, lakini chama tawala kinafanya siasa bila kubugudhiwa. Mwingine sema wanasheria wasomi, nadhani hawa raia walikuwa bado wanapewa vyeti vya kufuzu mambo yao. Mwingine sema kwa mwanasheria msomi kama wewe Madeleka, nilijua huwezi kuhoji swala la ulinzi kuongezwa kwenye mkutano wa TLS huko Mbinga mkoani Ruvuma, kwa sababu hakuna asiyejua miaka hivi karibuni kumekuwa vikundi vya kigaidi Msumbiji. Nilipongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya siku ya jana. Mwingine sema mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuamini ya kuwa Chadema wanakabia juu sana na hatimaye kuleta taharuki ambayo vyombo vyetu kwa maelekezo haviwezi kuvumilia kamwe haya mambo. Mwingine sema kwani walijawa na nini? Kulikuwa na vita hapo Mbinga au ndio kujiandaa na uchaguzi kama walivyosema jana? CCM haikubaliki na Watanzania, imechokwa na sijui ni kwa nini hawasomi alama za nyakati kutambua kuwa zama zao zimefika mwisho. Lakini mwingine anasema hapa ni kina Yeriko na Tobi na kundi lao wanataka tuende kwenye uchaguzi. Hali hii kama hii sidhani kama tutafika wapi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya jana kule Mbinga mkoani Ruvuma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.